Binafsi usiku wa tuzo ulikuwa usiku mzuri na tuzo zimeenda vizuri na alhamdulillah, zimeanza vizuri na zimemalizika vizuri na sasa tumemaliza, tunarejea majumbani.
Takriban misimu minne umekuwa ukisumbua kwenye hizi tuzo, lakini msimu huu imekuwa tofauti.
Kumbukumbu zako haziko vizuri, sio misimu minne.
Eh? Zaidi ya misimu minne.
Yeah.
Sita.
Yeah.
Sita alikuwa anafanya vizuri kwa misimu sita.
Yes.
Tuanzie hapo. Nizungumzie takriban misimu sita na zaidi umekuwa ukifanya vurugu zako kwenye stage, lakini msimu huu imekuwa tofauti, umeipokeaje?
Yeah, ni kitu kizuri, ni kitu kizuri kwa sababu watu wameona kitu kipya tofauti na kama mara zote inavyokuwa. Kwa hiyo ni jambo zuri, watu wameona kitu kipya. Kwa hiyo kikubwa kuendelea kupambana, kuendelea kufanya vizuri kwenye viwango vyetu ili kuendelea kufika mafanikio.
Ndoto za wachezaji wengi wa Tanzania ni kutoka nje ya bara la Afrika ama nje ya Tanzania. Wewe kwako ikoje?
Yes, mimi pia ndoto yangu hiyo hiyo. Yeah.
Zungumzie mipango yako.
Ya ipi?
Mipango ya kuelekea nje sasa.
Ndio hiyo hiyo ndoto yangu na ndoto ya kwenda nje.
Mipango, ndoto ni sawa ya kuelekea nje, mipango ikoje?
Yeah, ili nifanye vizuri, nataka nifanye vizuri ili niweze kwenda nje.
Manula, mwaka huu umekuja kwenye tuzo. Kwa mujibu wa interview yako uliofanya kabla tuzo kutolewa, ulikuwa unaamini hutoshinda, lakini umekuja. Nini ambacho kimekusukuma hivi? Kwa sababu kuna baadhi ya matukio tumeona wachezaji akiwa anahisi ashindi atokee, lakini wewe umetokea. Nini ambacho kimekusukuma kufanya hivi?
Yes, kwanza nimekuwa na uthubutu mkubwa kuona mara zote ambazo nilikuwa nashinda tuzo, wenzangu walikuwa wanakuja. Kwa hiyo vivyo hivyo hata kipindi hiki ambacho mimi naona sishindi, basi na mimi napaswa kuja, kwa sababu the way ambavyo nahisi labda wenzangu walikuwa wana feel pain wakija wakiona mimi nachukua tuzo, basi vivyo hivyo na mimi labda leo ninge feel pain hiyo, lakini kwa bahati mbaya ama bahati nzuri kwamba msimu huu target ya klabu ilikuwa iliendana sambamba na target yangu, na kama nilivyosema awali, ukiangalia msimu huu nimeweza kucheza mechi chache zaidi kuliko misimu mingine yote ambayo nimecheza. Kwa hiyo focus kubwa ilikuwa kwenye mashindano ya kimataifa ili kuhakikisha namna gani kufanya vizuri, na ndio maana kuna mechi nyingi nilikuwa nimepumzika. Tukiwa tukielekea kwenye mashindano ya kimataifa nilikuwa napata off ya kupumzika kwenye ligi kusubiri kucheza mechi ya kimataifa. Kwa hiyo na kama tunavyofahamu kwenye ili uwe best goalkeeper lazima uwe na more clean sheet than others. So hicho ndio kikubwa, na ili uwe na more clean sheet kama timu kama Simba ni lazima ucheze mechi nyingi zaidi ili uweze kupata clean sheet nyingi zaidi. Kwa hiyo ukicheza mechi chache ina maana una advantage ya kupata clean sheet chache. Kwa hiyo hicho ndio kinachotokea. Na pia na kuna wengine wanaweza kucheza mechi chache wakapata clean sheet nyingi zaidi kulingana na vile kutokuruhusu goli mechi zao. Kwa hiyo kikubwa, kama nilivyosema awali, nimekuja ili kujumuika nao kama wao wanapojumuika nami kipindi mimi nachukua tuzo.